Na ndiposa utafiti ukalenga sana kaunti ya Nairobi, kwa sababu kaunti ya Nairobi inaongoza kwa idadi ya mitaa ya mabanda. Ni idadi ambayo pia ina umati mkubwa wa watu na idadi kubwa pia ya shule za kibinafsi, na kutokana na uhaba wa chakula unachangia sana swala zima la ukosefu wa lishe bora. Hapa kwenye studio ninao watafiti ambao watakuwa wanatueleza hali halisi ilivyo na jinsi takwimu zilivyo. Ni za kuridhisha, ni za kutia wasiwasi, ama ni takwimu za wastani? Ninaye Mary Wambui, yeye ni meneja wa mipango na alihusika sana kwenye utafiti huu. Karibu sana Mary.
Asante Agnes.
Na ninaye pia Daktari Susan Mwanzia, yeye ni mtafiti wa shirika hilo la ACRC, pia atakuwa anatueleza kwa sababu huu si utafiti wa kwanza. Hali ikoje? Hali inaimarika ama bado tumesalia katika sehemu ya wastani? Tuko bado pale tu tunalia uhaba wa chakula, ukosefu wa lishe bora. Utakuwa unatueleza pia daktari, hali ikoje?
Asante. Shukran Agnes.
Na pia tunaye Rosbella Apollo, yeye pia atakuwa anatupa visa vikoje, kwa sababu pia amekuwa akitangamana sana na hawa wanafunzi na hizi shule. Hali ikoje? Karibu sana Rosbella.
Asante sana Agnes, nashukuru.
Tuanzie hapa kwenye utafiti, ni kipi ambacho kilichangia sana ama kilisukuma haya mashirika tofauti, kwa sababu ni mrundiko wa mashirika tofauti ambayo yamejihusisha katika huu uchaguzi, katika huu utafiti? Ni kipi ambacho kilichangia sana kujihusisha na masuala haya na hususan swala la lishe bora katika mitaa ya mabanda, hususan kumlenga huyu mwanafunzi, huyu mtoto aliye katika shule ya kibinafsi ya mtaa wa mabanda? Sijui tuanzie na Mary, tukisonga vile kwa Susan na Rosbella. Tuanzie kwako Mary.
Asante sana Agnes. So tulianza kuangalia shule zisizo za rasmi katika mtaa wa mabanda wa Mukuru. Tulifanya utafiti mwaka wa 2023 na tukapata ya kwamba kwa huu mtaa wa Mukuru ambao una vijiji vitatu, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben na Mukuru Viwandani, kuna shule 158. Na kati ya hizo shule 152 ni shule zisizo za rasmi ama zile watu wanaita informal schools. Na kuna shule 6 za umma. Kwa hizi shule 152 tulienda kwa shule 133 na kuna wanafunzi 25,000. Na kwa zile za umma kuna kwa tano kuna wanafunzi 10,000. Ni kusema ya kwamba watoto wengi pale Mukuru wanaenda kwa shule zisizo za rasmi. Lakini huduma za serikali kama vile mpango wa lishe unafika tu kwa shule za umma. Na ni kumaanisha watoto wengi pale na wanaohitaji wanaachwa na huu mpango. So tukafikiria ni vizuri sana kuchukua hii habari na kuanzisha mradi huu ili kuonyesha umuhimu wa lishe katika shule na sana sana kwa mitaa ya mabanda. Yeah.
Asante, umeeleza kwamba huu ulikuwa ni utafiti kulingana na jinsi kisa ambacho unaelezea, ukitoa tu mfano tu wa kijiji kimoja Mukuru, ambapo kuna idadi kubwa sana ya wanafunzi ambao wako katika shule ambazo si za serikali, ni shule za binafsi na ni shule ambazo pia hazina ule uwezo wa kiwango cha juu. Hali ikoje kwako Susan?
Shukran Agnes. Tukizingatia watoto ambao wako katika shule zisizo za rasmi, tunaona tuko na watoto 33,000. Na katika changamoto hii ndio maana tulikuja pamoja kama shirika la wale organization ambayo tumekuja pamoja kuzingatia African Cities Research Consortium.
African Cities Research Consortium.
Tukaonelea ya kwamba watoto wengi wanataabika kwa sababu ya malisho bora. Ukizingatia idadi ya watoto katika shule zisizo rasmi, vile Mary amesema ni 25,067 674, 25,674 ikiwa ni watoto wa kiume na 12,985 ikiwa ni watoto wa kike. So tukiangalia hao watoto wanapata malisho ambayo yasiyo ya haki, kwa sababu malisho ambayo yasiyo bora, wanakuwa na wanadhoofika kiafya.
Na wana perform badly in schools. So tukaonelea ya kwamba manake sisi kama watafiti tumetembea mitaani ya Nairobi na tukaona Mathare, tukaangalia Mukuru, tukaenda Kibera, tukaona watoto ndio wako na akili na wanajua kusoma na wanapendelea masomo, lakini katika malisho wanaendelea. Kuna ile mtaa, lugha ya mtaa wanasema inaitwa chemba. Chemba ni kwenda kwa takataka, wanaenda kutafuta chakula ndio waweze kurudi shule waweze kusoma, wanaenda kuchakura.
Wanaenda kuchakura kule.
Sasa tulivyoona kuwa watoto wengi wanadhoofika, they become malnutrition, na tukiangalia hiyo utampilio, unajua Kiswahili, tunaona ya kwamba watoto hawaperform vizuri, hawafanyi vizuri kwa darasa.
Utapiamlo.
Tukaonelea wacha tuungane pamoja tuweze kuwapatia lisho. Na tukiangalia pia tunajua Nairobi County kulingana na Governor Sakaja ako na ile mpangilio wa dishi na county. Tukasema tushikane sako kwa bako tuone kama tunaweza kusaidia watoto wao.
Tutakuwa pia tunaeleza zaidi kuhusiana na ile mipango ya lishe haswa kwenye hizi shule, kwa sababu yule mtoto aliye katika mtaa wa mabanda na yule yuko katika mtaa ambao umejiweza, wote wako na haki sawa kulingana hata na katiba na sheria za kumlinda mtoto za humu nchini, hata sheria za kimataifa, kwa sababu pia tunapata mwongozo kutoka kwa sheria za kimataifa.
Ndio.
Rosebella, hali ikoje? Ni kipi ambacho umekishuhudia wakati wa huu utafiti na hata zaidi hata ya utafiti, kwa sababu kuna kufanya utafiti, kuna mapendekezo ambayo yanatolewa. Hali ya mtoto anayesomea katika shule ya mtaa wa mabanda ikoje? Tupe hali halisi.
Kwa kweli nikiweza kupiga picha jinsi ambavyo mtoto anayesoma katika shule ya mabanda hana nafasi sawa na mtoto ambaye anayesoma katika shule za umma ama shule zile za zilizo za kawaida. Na hivi kabisa, tukianzia kabisa huyu mtoto kwanza ameweza kutengwa tayari, ako kwa sehemu ambayo ameweza kutengwa kutokana na hali halisi ya maisha na zile changamoto anazopitia. Kwa hivyo kunakuwa na changamoto kwanza kabisa kupata huyu mtoto kubeba chakula kwenda shule inakuwa changamoto la kwanza, na vile vile pia kuweza kupata mtoto aweze kurudi nyumbani kupata chakula inakuwa hali ya kawaida. Si hali ya kawaida, inakuwa changamoto sana kwa watoto hawa. Hivyo basi unapata kumekuwa na wazazi labda na walimu wamefikiria njia mbadala ya kuweza kutafuta lishe kwa watoto hawa. Na sisi kama ushirikiano wa yale mashirika ambayo tunahusika na maneno ya lishe, tuliweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuja kwa pamoja, tutafute mfumo ambao waweza kusaidia hawa watoto wasipate lishe peke yake, bali wapate lishe bora, wapate kwa bei nafuu, na vile vile waweze kupata kwa njia ambayo inaleta uendelezi, kuhakikisha kwamba hiyo lishe inaweza patwa kwa muda mrefu na ku ensure it's sustainable kwa hizo mitaa za mabanda.
Na wakati pia tunapozungumzia hili swala, mahali mtoto anatoka nyumbani, ni nini ambacho mmebaini nyumbani kwao? Chakula kipo ama hakipo? Na iwapo kipo kinatosha? Na ni chakula si bora tu chakula, ni chakula ambacho kiko bora, kabla hata ya kumtuma huyu mtoto shuleni, isija kwamba shuleni atakipata chakula kutokana na ushirikiano wa mashirika tofauti, lakini akirejea nyumbani hali ni hohe hai. Mary.
Tulipokuwa tunafanya huu tafiti, tunaangalia hata familia ambazo hawa watoto wanatoka. Ni familia ambazo zina mapato ya chini sana. So hata wanapopata lishe, ni lishe isiyo bora. Haina ile nutrients ambayo inatakikana. Unapata labda saa zingine wanapata tu carbohydrates peke yake. Tena hata hawapati lishe kwa mara inayotosha. Unapata ule mtoto anapata tu chakula kwa mara moja kwa siku. Na kwa sababu hiyo hata akienda shuleni hana nguvu, hana hata ile, ni mnyonge, hawezi hata kusoma vizuri.
Mnyonge. Ni mnyonge.
Hata watoto wengine Tuligundua ya kwamba ama tuliona hawakuwa wanaenda shuleni, ama wakienda shuleni wakikaa mpaka saa 7, wanapoenda nyumbani kupata lishe ya mchana, wakipata hakuna lishe hawarudi kwenye shule, wanaenda kwenye mapipa ili kuokota hiyo yenye daktari anaita kuchemba, ili waende wapime wapate pesa. Na unajua kwa ile harakati wanajihusisha kwa mambo mingi, kuna mambo ya dawa za kulevya katika vijiji, so wanapotelea kwa hizo vitu. Kwa hivyo huu mpango wa kuwapa chakula na kwa bei ya chini na lishe bora ni muhimu sana kwa kuwaweka shuleni. Inamaanisha kwamba mtoto ataenda shule, na si kwenda shule tu, ataenda shule na atakaa kwa shule kwa masaa inayotakikana, masaa ambayo imekadiriwa ya kwamba mtoto asome. Naye mzazi ako na masaa ya kwenda kazini, hatakuwa na wasiwasi. Kwa hivyo atakuwa akiwa kazini ata work for longer hours, ni kumaanisha pia mapato yake itaenda juu, na ni kumaanisha pia hatatumia pesa nyingi katika kuwalisha watoto. Before huu mpango, watoto wanatumia kama kadri katikati ya shilingi 30 na 40 wakati wa lunch. Nataka uimagine ya kwamba mzazi ana watoto wanne. Kwa hivyo hiyo ni shilingi 120 kila siku. So kama huu mpango huku, hii 120 itarudi katika income ya familia na wanaweza kuitumia kuendeleza mambo ingine ya familia. Na kwa ile hali watoto watakuwa wamepata lishe bora na watoto watakuwa wamesoma vizuri. So inaleta, sijui niwite, ustawi pia katika familia
Inapunguzia mzazi mzigo Na wakati pia daktari, ningetaka utueleze kwa niaba ya mtazamaji pia aweze kufahamu, wakati tunapozungumzia swala la lishe bora, ni nini haswa ambacho kinazingatiwa?
kabisa.
Kwa sababu kuna yule ambaye hajui, anajua kwamba nikimjazia mtoto sahani ya wali, bora si ameshiba, itamsaidia. Ni nini ambacho mtoto anastahili kwa ukuaji mzuri wa akili pamoja na kimo chake?
Asante Agnes. Tukiangazia lishe bora, tunaona ya kwamba katika kila chakula unachoandalia mtoto lazima kuwe na proteins, lazima kuwe, ukiweka starch kidogo, ukiweka proteins kidogo, lazima ubalance, you have a balanced diet. Na kulingana na vile tunavyoonelea, wengi wanapatia watoto lishe ambayo sio bora. Na hawapimi kimpango ya kama umeweka proteins ile kama kutokana kwa nyama, kutokana kwa mayai, unapata hata maharagwe pia, ambayo sasa lishe hii, kwa sababu hatuwezi patia watoto nyama. Manake tukiangalia dalili ya vile uchumi ilivyo na kulingana na wale mashirika ambao wamekuja pamoja kujaribu kusawizisha watoto waweze kupata lishe bora katika shule za mabanda, unakuta ukipatiana nyama inakuwa gharama kubwa sana. So tunapatiana watoto kama wali na maharagwe, wali na ndengu, alafu tunaweka mboga kama tunaenda tunatafuta sukuma, tunatafuta spinach. Ndio maana tunasema mtoto akipata idadi ya watoto ambao wako chini ya uzito katika utafiti wetu tuliofanya, tunaona kuwa asilimia 23.6 ambao ni wa kike na asilimia 28.2 ni wa kiume. Watoto hawa wako na uzito mdogo. Na tukiangalia wale ambao tunawaita chronic malnutrition, ambayo ni tapiamlo wa muda mrefu katika umri wa kutoka kuzaliwa kwao mpaka miaka 5, tunaona asilimia 22.9 ni watoto wa kiume na asilimia 23.2 ni wa kike. Sasa ukizingatia hata watoto ambao wako overweight katika shule za mabanda ni vigumu sana kuwapata. Ni vigumu sana kupata mtoto ambaye yuko overweight. Na wale ambao wamepoteza, kama kupoteza ile wasting, wamepoteza, unapata wa kiume ni asilimia 24 na wa kike ni asilimia 18.7. So ukikompea hivi na watoto ambao wako katika shule za umma ambao pia wamepata kuchangiwa kwa dishi na county, unakuta hiyo asilimia iko tofauti, wale watoto ambao wako kwa mabanda na wale ambao wako kwa shule za umma. Sasa ndio tunasisitiza, tunasema Nairobi County iungane, manake watoto ambao wako katika shule za umma ni 10,000, watoto ambao wako katika shule zisizo za rasmi ni 33,000.
Ndio wengi.
Ndio wengi. Sasa hata tukipatana pamoja, watoto hao wote ni watoto, wote ni binadamu. Na tunasema kwa nini wao wateseki?
Ingali sisi tunaweza kuja pamoja kama Wakenya tukaweza kuwasaidia watoto wao katika shule za mabanda.
Na sasa katika wakati sasa pia utafiti unajua hufanywa ili uweze pia kutoa suluhu ya tatizo ambalo tayari lipo.
Ndio.
Je, wakati pia wanafunzi wanapopatiwa haki yao wakiwa shuleni, wazazi pia wanahusishwa, walezi, kwa sababu labda hawana ufahamu. Je, wanahusishwa kwamba mtoto analindwa hivi akiwa shuleni, haya malezi yaendelezwe hadi nyumbani? Rosbella, wazazi pia wanasaidiwa ili wawe wako katika kiwango sawa, mtoto asikuwe ako sawa shuleni, lakini akiwa nyumbani anarudi nyuma hatua kadhaa.
Kwanza kabisa ningependa kugusia kulingana na utafiti ambao tuliweza kufanya, wazazi katika mitaa ya mabanda ya Mathare na vile vile viwandani wana uhamasisho mkubwa kuhusu kwa mfano lishe bora, isipokuwa tu ni kwa vile wana changamoto ya jinsi gani wataweza kupata hiyo lishe. Na vile vile kulingana na jinsi ambavyo mpangilio wa ule mradi ambao SCRC inaweza kuweka, tunahusisha si wazazi peke yake, bali tunahusisha wazazi, tunafanya kazi pamoja na wenye kaunti. Vile vile tunahusisha hata miradi ingine ambayo inahusiana na lishe bora, kwa mfano kama Food for Education, kuna ile food banking model na wengine wengi kama Akiba Mashinani Trust ambao tayari wako na miradi ambayo inaendelea katika hizi mabanda na zaidi ya Kenya mzima. Kisa na maana tunajaribu kuelewa ni jinsi gani ambavyo lishe bora inapeanwa na imekuwa ikifanya aje ama namna gani, ni changamoto zipi ambazo wamekuwa wakipata kwa minajili ya kutengeneza mfumo ambao waweza kufanya vizuri kabisa, utakubalika kwa wazazi, vile vile kwa watoto na hata sehemu ya walimu na hata wale wengine wote wanaohusika, kama tuseme nutrition officers in the counties, in the sub-county, kwa ile level ya chini kabisa. Kwa hivyo inakuwa muhimu sana washikadau wote waweze kuhusishwa, hasa wazazi pia, ili pia wao waweze kufanya sehemu yao ndogo kuhakikisha hali ya lishe kwa hawa watoto inabadilika ama inaimarika.
Asante sana. Kuna zile takwimu ambazo daktari ametupa, kuna zaidi ya 50% karibu hivyo vitengo vitatu amevitaja. Ningetaka mtoe visa vya kuna shule ambayo mlishuhudia watoto jinsi walivyokuwa, hali ilikuwaje, Kwa sababu kuna visa vya utapia mlo, kuna wale ambao wamedhoofika hata zaidi, kuna wale ambao kimo chao jinsi wanavyokuwa si kulingana na jinsi mtoto kwa kawaida anavyofaa kuwa. Tupe kisa Mary.
Pale Mukuru Mukuru kwa Njenga ambapo tunaendeleza huu mpango. Kwa wakati huu tunaendeleza huu mpango wa lishe na shule 4. Na hizi shule zote tuliweza kuangalia watoto kabla ya hali yao ya afya na ya kimasomo kabla ya kuanzisha mradi mihula 2 iliyopita. Kulikuwa na visa vya watoto ambao walikuwa uzito wao ni wa chini kama venye daktari alivyosema. Na baada ya mhula mmoja tuliweza kufanya evaluation ya kuona ni vipi hii chakula inachangia kwa kuboresha afya. Na tuliona ya kwamba visa vya ile tunaita severe, wale wako uzito mdogo zaidi, uzani kilo kwa sana ziliweza kupungua kwa 5.3%.
Uzani wa kilo ziko chini sana.
Kwa hivyo tunaweza kusema for sure lishe bora inachangia katika hali ya watoto kuwa na afya njema. Tuliona ya kwamba pia sio afya tu kimasomo, baada ya mhula mmoja watoto walianza kuongeza gredi kwa 18.9%. Kwa hivyo huo ni mchango pia wa chakula, kwa sababu watoto wanaweza kuwa in the right mind wakiwa wameshiba
Kwa sababu hata kama umeshiba kazi utaichapa vizuri.
kabisa. Kabisa. Wale ni watoto Walikuwa wanakula pale mtaa chapati na supu ya maharagwe, lakini sasa anapata chakula cha ni balanced na ni cha kutosha. Anapata wali, anapata maharagwe, anapata mboga, anapata pia maji ya kunywa kutoka shule ambayo ni safi venye tumewaelimisha, na anakuwa ako sawa kusoma. Yeah.
Asante. Kufikia hapo mtazamaji, tutakuwa tunachukua pumziko fupi mno, na tutakapo pia rejea kutoka kwenye pumziko, ningetaka pia mtaeleza mwalimu pale shuleni, iwe hata ni mfanyakazi pale shuleni na pia mzazi, ni dalili zipi ambazo ukiziona utajua kwamba huyu mtoto hayuko salama, hasa kutokana na ukosefu wa lishe bora. Mtazamaji, hilo wageni wataweza kulijibu baada ya pumziko, ikikumbukwa kwamba bado tunaendelea kufuatilia matukio kutoka Addis Ababa nchini Ethiopia. Daniel Kariuki, Brian Otieno na Tomian Nyongesa, kikosi kizima cha Standard Group kiko kule kufuatilia uchaguzi ama kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa tume ya AUC. Usiende mbali.